Dokezo ambapo wabunge pamoja na maseneta wateule wa vyama mbalimbali katika kaunti ya Uasin Gishu hii leo wataweka saini mkataba wa amani kuwa watahubiri na kulinda amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu.
Naam, kaunti ya Uasin Gishu imeorodheshwa kama mojawapo ya kaunti ambayo huenda ikashuhudia machafuko baada ya uchaguzi.
Na tunaungana naye John Wanyama hivi sasa kwa njia ya moja kwa moja. John Wanyama, tufahamishe mengi kuhusiana na kile ambacho kimewasukuma viongozi kuweka tofauti zao na kukubali kwamba wauze sera lakini washinikize amani.
Naam, Lulu na Rashid studioni hapa katika kaunti ya Uasin Gishu, viongozi wamejitolea wakasema kwamba liwe liwalo, licha ya kwamba kaunti hii imeorodheshwa kwamba huenda ikashuhudia machafuko, wao wanasema kwamba wamejitolea kwa vyovyote vile kuhakikisha kwamba amani itadumu. Wanasema hakuna mtu anayefaa kujeruhiwa au kupoteza maisha, ndiposa pengine mtu awe kuwa kiongozi. Na tumeweza kuona viongozi wakiongozwa na mbunge wa Kapseret Oscar Sudi, gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago pamoja na viongozi wengine wakihubiri amani. Mheshimiwa Sudi, hii leo mmefika hapa siku ya leo kuweka mkataba wa amani. Kaunti ya Uasin Gishu tu salama?
Nataka niwahakikishia kwamba ninajua watu wengi wanajaribu sana kumulika kaunti ya Uasin Gishu. Nimeona hata wengine wanaita hii kaunti ni kaunti iko hotspot. Mimi mwenyewe nataka niwahakikishie, na mnaona kila siku tukizunguka ya kwamba tunatangaza amani, haijalishi utapiga kura yako wapi, lakini kitu ya muhimu sana, sisi wote tutabaki kuwa mandugu. Unajua hii kaunti yetu tuko na kura zaidi ya 150 kutoka kwa lugha tofauti tofauti. Hii kaunti ni cosmopolitan. Mimi mwenyewe nataka niseme na nitangaze hapa kama kiongozi mmoja wa viongozi wa hapa Uasin Gishu ya kwamba hii uchaguzi kutakuwa na amani ya kutosha, kwa sababu ile upuzi, mimi naita upuzi ya 2007 2008 ilikuwa maneno ya zamani, na kulingana ukiona 2013 na 2017 vile tumekuwa tukifanya siasa zetu na uchaguzi, itakuwa ya amani zaidi kushinda penye imekuweko. Na mimi huwa ninauliza ndugu zangu, constituency yangu ya Kapseret karibu 50% ni watu kutoka tabaka mbalimbali na wote ni Wakenya. Na huwa mimi natangaza nasema, so long as uko na ID ya Kenya, hata kama huna kipande ya ardhi hapa, hapo ni nyumbani, penye unafanya biashara, penye unaishi, penye watoto wako wanasoma, hapo ni nyumbani. Na ndio unasikia huwa kila siku natangaza nasema, sitaki kusikia mtu yoyote ikifika tarehe 7, tarehe 6 hata umefunga kitanda ama mattress ama sijui sofa set, hata unaenda sijui wapi kwenda kusikiza uchaguzi inaenda namna gani. Sisi tunataka tutangazie kila mtu hapa Uasin Gishu, amani iko ya kutosha, na hiyo ndio muhimu. Na mimi nataka nishukuru ndugu zetu wa amani wenye wamejitolea kutuita na kuzingatia kuelewa tunaendelesha siasa yetu vipi. Mimi nataka niwahakikishie na nataka niambie Wakenya wote ya kwamba nchi yetu ni ya muhimu kushinda mtu mmoja, na sisi wanasiasa ni wachache, tusiwapiganishe na mambo ya upuzi. Enda upige kura tarehe 9, rudi kwako nyumbani, ongoja kura ihesabuliwe na ujue ya kwamba hakuna kusema hapa ni kwa fulani. Sisi wote ni Wakenya, tunafaa kuishi pembe zote za Kenya.
Asante sana. Pengine tuzungumze na naibu wa gavana kaunti ya Uasin Gishu. Kaunti ya Uasin Gishu, amani ipo?
Amani ipo ya kutosha, na mimi nataka kuhakikishia wananchi ya kwamba kama viongozi tumeapa ya kwamba kabla, siku na baada ya uchaguzi amani itaendelea kuwa sawa katika kaunti hii. Ndio tunawaambia wananchi ambao wanaishi katika sehemu hii ya Uasin Gishu kwamba mkate kura yenu hapa, mupige kura hapa na mchaguane. Nafikiri kiongozi wetu wa UDA tayari ametangaza kwamba katika chama cha UDA atatenga nafasi fulani ya nomination kwa baadhi ya jamii ambao hawako part of the main community, na watakuwa nominated ili washirikishwe katika uongozi wa kaunti yetu. Kwa hivyo nataka kuomba wananchi wawache uoga. Najua kumekuwa na viongozi wengine ambao wamekuwa wakipandisha uoga kwa wananchi, kufanya mikutano ya kuweka uoga. Sisi kama viongozi tuliochaguliwa tumeapa na kusema kwamba amani ambayo imedumu tangu 2013 hadi wa leo itaendelea kunawiri na itaendelea kukua zaidi.
Naam. Naam, asante sana Lulu na Rashid. Kuna viongozi wengi Kuna huyu hapa ambaye ni seneta ambaye ni wanasema independent, yuko hapa. Kwa sababu ya muda hatutazungumza nao. Kuna mbunge hapa ambaye ni mteule wa chama cha UDA kule Kesses, na kuna mbunge pia independent hapa kule Soi kama sijakosea, ambaye amefika hapa, na kuna jamaa hapa ambao Lulu, sijui kama nitapata sekunde moja, ambao wameandaa kongamano hili. Kwa sekunde moja tu tuambie, mbona mmeandaa shughuli hii kwa sekunde moja?
Wanyama kaunti la Uasin Gishu wamesema ni hotspot, na sisi kama washikadau, wanabiashara, religious leaders, elders, sisi hatuwezi kaa chini pale tukiangalia tu kaunti letu ya Uasin Gishu isemekane kwamba ni hotspot. Sisi tumeamua kujitolea ili kuwaleta au viongozi wetu politicians, tukuje tuongee na wao maneno ya amani, na ni kweli wametuhakikishia siku ya leo kwamba kaunti la Uasin Gishu tutakuwa na amani kabla na baada ya uchaguzi.
Naam. Asante sana Lulu na Rashid. Viongozi wenyewe wamenena ujumbe ambao umebeba uzito kwamba iwapo wao ni wachache, wao wanakula pamoja, wanakaa pamoja, mbona sisi wananchi wa kawaida tu ambao tuna majirani wetu tuweze kukosana wakati huu wa siku moja ambao uchaguzi utafanyika na kuisha, na taifa la Kenya linakuhitaji leo, kesho na hata milele. Kwenu studio.